Bana, mambo vipi mtazamaji wa Abedi TV? Leo ni siku nyingine tena, siku ambayo ni ya shosho shamra shamra. Bana, tulikuja siku zilizopita kidogo hapo, tulikuletea kipindi kuhusiana na maandalizi ya sherehe ya vijana hapa kwetu kempu. Inasemekana kuwa ni sherehe ya vijana wa Kifuliru na lengo na mazumuni tutaenda kufahamu, ila wametudokeza kidogo kuhusiana na lengo ni watu kufahamiana na kujuana. Kabila nyingi watu wanapotea sana, wataki ushirikiano na kufahamiana na ndugu zao. Sasa leo hapa nimekutana na binti mrembo sana hapa ambaye ni mwanakamati wa sherehe ya leo. Atatuambia majina yake kama unavyomuona jinsi amependeza. Tutaenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na sherehe ya leo. Vipi hali? Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona umependeza sana?
Asante.
Aise, naona ndio jezi ya kamati au vipi?
Ndio.
Wewe ni mwanakamati?
Ndio.
Vipi umejipangaje kwa siku ya leo kamati kama kamati?
Tumejipanga tu kwa vitu vingi, wakaribie tu.
Naona gharama yako umependeza sana. Vipi kichwani gharama yako shilingi ngapi hiyo au?
Hii hapa imegharamia tu 10,000.
10,000.
Abedi TV.
Leo niko na mmoja kati ya mwanamemba ambaye anahusika sana na kamati ya maandalizi ya siku ya leo kwenye sherehe. Tutaenda kumfahamu kwa majina na atatuambia lengo na shabaha ya wao kuandaa sherehe hii na ilikuwaje maandalizi yao. Bana, usikambe na Abedi TV, kama huja kusubscribe, fanya kusubscribe, comment, like na kushare, utapata vipindi vyetu vya kila siku. Baba vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Harakati vipi?
Nzuri kabisa.
Leo naona mmependeza sana na jezi yenu, sijui ndio jezi ya wanakamati au vipi?
Hii ni jezi ya vijana wote wa Kivira na Kifuliru.
Ningeomba sana uangalie kamera kule mbele ili watu wakuone. Leo tumeona kuwa mna sherehe sana. Tumeona ni vyema sana kuwatembelea na kutokana na kujua taarifa mbalimbali kama wanahabari, na tungependa kujua shabaha na lengo la kuandaa hii sherehe ni nini kwenu haswa?
Shabaha ya kuandaa hii sherehe ni kusisimua au kuhamasisha wa vijana ambao wameshapotea katika mila na desturi ya kwetu. Maana kuna vijana wengi ambao wanaenda kwenye mambo ya dunia mpaka kiasi kwamba wanasahau hata mila yao. Kwa mazingira ambayo tunayo, tukawa tumeona ya kwamba tufanye umoja wa vijana wa Kifuliru na Wavira ili kwamba twende tunatafuta wale ambao wamepotea. Na mpaka kwa sasa hivi tumeamua kufanya kwamba kawe kasherehe kidogo kwa ajili ya wale wengine ambao bado hawajajua ya kwamba tuko kwenye nini, wajue ya kwamba tuna mbinu gani. Kwa ndo tukaamua kufanya sherehe kama hii ambayo inatimia leo, ili kwamba wengi ambao bado hawajatuunga na sisi waonee hapa na wawe na ile moyo ya kusema ya kwamba wenzetu, hata kama mimi sijawa miongoni ya wale, lakini naamini ya kwamba wanafanya kitu kizuri na naamini ya kwamba watajiunga na sisi.
Ndio, na kutokana na hili swala ilikuwaje kwanza maandalizi? Maana naona watu ni wengi sana na mlifanya mbinu gani kwanza mpaka watu wakawa wengi hivi na ilikuwaje? Je, ilianza leo au ilianza wakati gani hii kundi?
Hii kundi ilianza muda mrefu sana, lakini kufuatana na changamoto ambazo tulizozipata tukawa basi tumeahirisha basi, lakini kwa muda mrefu tukawa tena tumeamusha, na tulivyoamusha tukawa na hiyo wazo basi. Mbinu ambayo tulifanya, tulijaribu kuomba msaada kwa watu ambao wako kwenye viwango vya juu, lakini hatukufanyikiwa. Kwa hiyo ilibidi kusema ya kwamba kila mtu aguse mfukoni kwa ile kidogo kidogo ambayo anayo ili tuandae sherehe. Ndio.
Kwa nguvu ya sherehe ilitoka kwetu, si ilitoka kwa vijana wenyewe tu ambao walikuwa wapo tayari kujiunga na kundi au vipi?
Ndio, yani nguvu yenyewe ya sherehe hii imetoka tu kwa wale wa vijana ambao wameitika wito wa kukubali ya kwamba huu umoja uwepo basi, na ndio hivyo imetimilika.
Na sasa kwa siku ya leo watu ambao labda wanakuona online hapa direct, una nini la kuambia, washuhudie nini kitafanyika kwa siku ya leo kwanza kwa wale ambao hawafahamu?
Ninaweza nikawaambia ya kwamba basi ile ambayo tunalolifanya hapa wasilione kama ni kitu ambacho hakina thamani, maana ni kitu ambacho kina thamani. Kwanza hata leo hivi ni mshangao kwamba kuona wa vijana wengi ambao nilikuwa nikiwafahamu kwa uso, Lakini kuwafahamu kindani kwamba ni ndugu yetu nilikuwa sijui, lakini leo hii ndo niwajua baadhi ya wamoja, maana hii sherehe imekusanya. Kwa niombe kwamba hata na wale ambao bado hawajajiunga na sisi wakaribie, wakaribie.
Kwanza wewe ni upo na hadhi gani kwenye hii kundi? Wewe ni nani upande wa kundi?
Kwenye kundi hii mimi nina vitengo karibia hata viwili. Mimi ni kiongozi katikati ya viongozi, lakini pia kwenye hii kundi ambayo tunaiongoza kama viongozi, mimi ni mshauri mkuu.
Wewe ni mshauri.
Ndio. Na kwa upande mwingine mimi ni kama kijana ambaye naenda na sisimua wengine wa vijana kwenye vijiji fulani, yani kama dezone.
Ndio.
Ndio.
Sawa, ni vizuri sana kuhusiana na hilo swala na kuhusiana na haya maandalizi. Kuhusiana na haya maandalizi, kuna wale ambao kikawaida uwaga wanajificha sana. Mnaamini kuwa mlivyofanya hivi ndo itafanya vijana wale ambao walikuwa wamepotea wakapatikana au vipi?
Ndio, hata leo hivi baadhi ya wamoja wameshaanza kujionyesha na kuanza kujitambulisha kwamba mimi sikukuwa najua hii sherehe, basi kumbe ni sherehe ambayo ni ya kwetu na inabidi mpaka na mimi niwaunge mkono. Pale ni hapo naye alipofanya mchango wake akawa ametuunga mkono, na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuja.
Na wanaohitajika sana haswa kujiunga kwenye kundi ni kabila la Kifuliru tu au kwa mtu yeyote ambaye anaweza akajihisi au akajisikia kujiunga kwenye kundi, inakuwaje kuhusu hilo?
Si kila mtu ambaye anajisikia, ila ni kijana wowote wa Kifuliru na Kivira ambaye iko mahala popote pale. Si Mubembe, sio siwi kingine kabila, sio Mubangubangu, sio Msukuma, sio Muha. Kwa maana mila imepishana. Sasa tunafanya hivyo kwa sababu ya mila.
Na kuhusiana na hii sherehe au tuseme kuhusiana na hii hali ilikuwaje kwanza mpaka mkapata nafasi ya kukubaliwa na mazingira yetu ya hapa kambini?
Mazingira ya hapa kambini tuliona ya kwamba wa vijana wengi wamekuwa walevi mpaka kiasi kwamba hawajitambui. Basi aliyeleta maono ni mmoja, lakini tukawa tumeyashughulikia kwa wingi. Maana hiyo ni kusema kwamba vitu hivi viletwa na mtu mmoja. Hiyo ni kweli, viletwa na mtu mmoja. Viletwa na mtu.
Na kuhusiana na siku ya leo kuna vijana ambao niseme tu kwa siku hizi kuna vijana ambao wanajitenga sana na kabila zao au kujiunga na familia. Yaani watu wanaficha kabila zao, si kwa Wafuliru tu, si kwa Wabembe, si kwa Washi, si kwa wanani. Una nini la kuambia wale vijana ambao au watu ambao wanajitenga sana na kabila zao, hawataki wafahamike? Maana uwaga inakuja kukosti sana kipindi cha shida fulani, huenda shida ya msiba. Mtu anapofariki au anapopatwa na msiba, kitu cha kwanza nahisi waga wanahitaji sana familia iwe ya kwanza pale. Na kwa watu kama hao ambao wanajificha sana mbali na familia zao, ulikuwa na ushauri gani wa kutoa kwao?
Hususani ninaweza nikaongelea kusema kwamba kwa wale ambao wanakomalia maujombani huwa wale ndio wanapotea zaidi. Kwa hiyo tunawasisitiza kusema ya kwamba waje ili kwamba tupate kuwaonesha mila na desturi ya Kifuliru na Kivira. Waje kwa wingi.
Vizuri sana. Nimeshukuru kwa muda wako. Naona muda unaenda, unatupiga konde sana kuhusiana na sherehe ya leo. Naona muda unaelekea. Acha nimwachie director kazi yake afanye mambo mengine. Bana, yule yule King Staff Online hapa. Bado tunaendelea kama unavyoona watu moto moto, yani vitu moto moto, watu wanacheza, wanadance, wanajiachia. Na inaonekana leo kwa siku ya leo kutakuwa mambo makubwa sana ambayo hujawahi kuyaona. Watu wanaonaga sana haya kwenye mavideo, lakini leo nakuletea live bila chenga. Usikae mbali na Abedi TV, kama hujawahi kusubscribe, fanya kusubscribe na utapata vipindi vyetu vya kila siku. Niko na dada hapa kama unavyomuona anajiachia sana. Vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Dorcas.
Dorcas. Naona leo unajiachia sana.
Yani hatari.
Watu kwa tuna moja kwa moja hapa kwenye mambo ya asilia. Hii wanaitaga aje nguo ambayo unaivaa?
Hii nguo yenye navaa ni bijamba.
Bijamba. Vizuri sana. Kwa siku ya leo kwanza watu wangependa kufahamu lengo na shabaha nyie kukutana hapa au kuandaa sherehe ni nini?
Lengo na shabaha si kukutana hapa ili tujuane.
Kujuana.
Tujuane wale Wafuliru wenye washapotea Lazima wajue mila na desturi.
Aisee, vizuri sana. Kwa siku ya leo umejipangaje na watu washuhudie nini kutoka kwenu hapa?
Yaani watu watashuhudia vitu vingi sana kutoka kwetu.
Kwanza aliyoandaa hiyo mipodo makeup walikuwa nani?
Yaani yenyewe alituandaa kabisa ni ndugu pale.
Ndio. Aha, vizuri sana. Umejisikiaje kwanza kwa siku ya leo kwa hali ambayo imetokea leo?
Yaani mimi najisikia furaha sana kuwa katika hii nani ya kudensi.
Na hivi ni mara ya ngapi nyie kuandaa hii sherehe?
Sisi ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Vibe kubwa sana.
Yaani kuna vibe.
Na vipi waaliko walikuwa ni wanani? Maana mnasema kuwa ni sherehe inahusu sana vijana wa Kivira na Kifuliru. Je, mlialika tu wale wa kabila la Kifuliru na Kivira au mchanganyiko?
Hamna, tumealika watu wote, watu tofauti tofauti.
Watu wote.
Yaani hapa hata Wabembe waje, Wafuliru waje, Wavira waje, watu wa Kalemie waje, yaani watu mbalimbali. Ni sisi tu hapa. Nataka
Kwa nini kwanza wewe ulichukua nafasi hii ya, naona hapa leo itakuwa ni kuleta maono. Kwa nini ulichukua nafasi sana ya kucheza hii muziki wetu, muziki wa asili ya Kivira na Kifuliru?
yaani itakuwa ni hapa tu. Yaani napendelea sana kucheza. Ndio kwa maana napenda sana kabila letu la Kifuliru na Bavira, yaani napenda sana. Yaani nikitoa Mfuliru hivi nikitoa Mvira, yaani hapo umenifika kabisa. Nikikota na buku nakupa.
Si unipe nayo basi hapa.
Sijawa, yaani kama nimevaa bijamba hapa.
Eh bana, vizuri sana, vizuri sana. Kuna nini la kuambia? Kuna vijana ambao wanapotea sana, wanasahau kabila zao, wanasahau kusogelea familia, au niseme wanakaa mbali kabisa, wanajitenga na familia. Hao watu una nini la kuambia wale ambao wanakataa sana, wanajificha sana kwenye kabila za watu wengine? Una ushauri gani kutoka kwako?
Yaani wale watu wenyewe wanajificha ficha eti mimi sitaki nionekane niko Mfuliru, sitaki nionekane niko hivi, sitaki kuonekana niko Mvira. Jamani, karibuni. Yaani leo tunaonesha kila mila. Yaani mila ya Kifulero ipo, kuna teatro tutaonesha kila kitu, mila toka Kalemie ipo, yaani kila kitu kipo kabisa.
Kwa hiyo na wewe upo miongoni mwa wale waigizaji wa nani?
Yaani nipo pote pote nipo, yaani sibagui.
Aisee, vizuri sana. Nimeshukuru sana kwa muda wako. Tunaenda moja kwa moja hapa kwa mzee hapa, nasikia anaitwa bro, vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Nasikia unaitwa Tonge la Ugali. Hilo jina lilikujaje bosi?
Aliogopi supu, hata ukichopeka matope litashuka tu.
Ilianzaje hilo jina?
Hiyo jina sijui nikwambiaje. Yaani ni kipindi tulikuwa Kongo, tulikuwa tunaigiza. Sasa mkubwa wangu akaanza panga watu majina, akapanga panga watu majina, kufika kwangu akakwama, akakwama kujina ya Tonge.
Tonge.
Tonge. Sasa kwanza Tonge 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 tu. Ndio siku moja nikasema Tonge ni ugali, ni hii ugali mtu shakata ndio Tonge. Nikasikia tu akili inanikuya, Tonge.
Kwa hii ni jina ya asili kabisa ya kuzaliwa au vipi?
Ndio jina ya utani.
Comedy.
Kwa majina naitwa Kabi Mkevi Samuel.
Majina ya comedy nayo.
Tonge la bugali aliogopi supu, hata ukichopeka mu matope linashuka tu.
Bwana, vizuri sana, felicitation sana. Una nini la kuongea kwanza kwa siku ya leo kuhusiana na maandalizi ambayo mmeyafanya ya sherehe? Kwanza watu wangependa kujua nini kiliwavutia sana kuandaa hichi kitu?
Yaani kindasema kwa kwanza niko na furaha sana kuona kipindi tuliingia hapa kambini tulikuta kuko mila tofauti, na mila ambayo inaonekana sana hapa kambini ni mila ya Wabembe. Sawa, Mfulero na Muvira wako wadogo sana, lakini mwenda masiku watu kwenda naongezeka. Sasa vijana wa Kivira na Kifulero wakaangalia, hapana, kwa nini kila siku tutakuwa nakuwa tu nyuma? Sawa, lazima na sisi tujionyeshe kama na sisi tunafanya nini, tunakuwaka. Na nitapongeza kwanza viongozi wetu kwa sababu walianza hii maono na naona inaendelea. Kama kufika leo kuandaa sherehe kama hii, yani kulipitwa mengi. Sasa nawashukuru sana kwa maandalizi na kutufanya sisi siku ya leo tufanye nini, tuanze kuwakilisha jamii, tuanze kuwakilisha asili. Yani wanasema hivi, msahau kwao ni mtumwa, na sisi hatuwezi kusahau asili. Asili njo mwanzo wa vyote. Hawezi kusema seme mimi nampenda Mungu na wakati haujamuona. Lakini kumbuka kwanza kwenye ulitoka kwanza. Sasa na sisi tunawakilisha asili yetu.
Kwa leo watu watarajie kuwa watafahamu, watu ambao walikuwa wafahamu asili ya Kifuliru na Kivira leo wataifahamu, si ndio?
Wataijua kupitia sisi.
Kupitia nyinyi.
Wataijua kabisa. Wanataka nikuoneshe tu kadansi kadogo?
Ni vizuri, ni vizuri.
Nikuoneshe. Unajua maana hii?
Hapana.
Kama unacheza hivi, sura mikono nilikuwa natosha, mimi narudisha. Huko naambia watu bakuye, wewe hauna makelele. Mkivira kwambia na kema na katala. Unasikia?
Vipi hizi nguo maandalizi yake kwa ilikuwaje? Nguo imepita kwenye mashine au vipi? Ni nguo ya imetokaje tokaje? Watu wangependa kufahamu sana.
Sasa ya asili haina humu kambini, lakini ukienda Kongo zile za asili ziko zinaitwa mijamba. Sasa tulikaa chini tukaangalia mijamba haina hapa karibu, lakini tunaweza tengeneza ingine, tukakamata saki tukafumua fumua ndio ikatoka hivi. Unaona hata mtu akicheza unaona unaona si nafanya nini? Nafanya inajiachilia. Na mijamba kwetu nayo unakuta inajiachilia hivi. Yaani nguo inaitwa mijamba.
Nguo kwa siku ya leo watazamaji wanaokutazama wana nini la kuambia wewe kama wewe? Naona leo ni siku ya furaha sana, kabila la Kifuliru na Kivira mna sherehe sana, mnafurahia sana. Labda ningependa sana ugawanye hii furaha kwa watu wanaokutazama kwa siku ya leo.
Yaani nawaambia waje tu kwa wingi, watapata burudani mzuri sana.
Na wewe kwenye teatre tutarajie nini? Kwenye maigizo uko nani upande wa maigizo? Utaigiza kama nani au kama nini?
Mimi ndaigiza kama mkubwa mtu.
Mkubwa mtu.
Ndakuwa mkubwa mtu. Na mdogo wangu ambaye ni mtundu sana, mtundu sana, yeye anapenda maana mambo ya utundu tundu sana, inabidi ni
Bwana, asante sana. Usikae mbali na Abedi TV, tunaendelea tu na sherehe yetu ya siku ya leo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.